Papa Mafido, inakuwaje mzee?
Niaje baba?
E bana, hebu niambie wewe shabiki wa Yanga au wa Simba?
Ase bwana, mimi ni shabiki wa Simba lakini leo nimekuja kusupport Yanga kwa sababu ilikuwa inacheza kimataifa. Kwa hiyo nimekuja kusupport na mpira wao nimeuona. Mpira wao leo kidogo ni mzuri, lakini wamekutana na changamoto ya maji. Hawajazoea kucheza mpira kwenye, hawajazoea ukambare. Unajua leo watu walikuwa wanacheza kikambare kambare. Lakini Mungu atabless huko anapoenda atakutana na jua. Kwa hiyo inabidi wajipange na jua ili mambo yaweze kuwa sawa.
Kwa hiyo leo ulikuja, mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanaiombea Yanga mabaya. Nashangaa upande wako unasema umekuja kumsupport mtani.
Unajua pia mimi hata mabosi wangu wengi mimi ni Yanga. Usikatae. Mabosi wangu mimi ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo lazima niwasupport kwa sababu sometimes unajua na wenyewe pia wananisupport na pia leo tunasupport nchi. Leo sio kwamba ni Yanga tu. Leo sio nani ni timu ya kitaifa leo kwa sababu wanacheza na watu ambao ni wageni. Kwa hiyo tumekuja pia kusupport harakati. Kwa hiyo mtu ambaye labda ni yeye mwenyewe ndo anaamua tu kwamba bana si kuombea mabaya, lakini tumekuja kusupport harakati brother.
Yanga kakosea wapi leo?
Yanga walichokosea ni kwamba leo wamekutana na maji, alafu wao hawajazoea kucheza kama kambare. Kwa hiyo wamekutana na maji, ikabidi wao wateleze. Wameteleza sana, lakini Mungu atabless tu. Huko Warabuni wakienda wanakutana na jua. Huko hamna maji, huko kuna jua. Kwa hiyo wajipange na jua, sababu kule joto ni kubwa sana.
Unavyoona na nafasi kwenye mechi ijayo?
Nafasi ipo, lakini pia lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu na mazoezi ya kutosha kwenye hii wiki. Yeah. Niko na tajiri hapa.
Nasemaje?
Tajiri.
Arabuni na Mwarabu anakufa.
Bwana.
Kama uamini mimi Simba, lakini Mwarabu anakufa.
Bwana. Bwana. Tajiri Tajiri amesema.
Wazalendo, Wazalendo.
Tajiri amesema Yanga akishinda kuna milioni 10 fulani hivi kako sehemu ambapo anaweza akakatoa, lakini anaweza akataka milioni.
Papa Mafido, niambie.